Kumponya mwanao.
Mwanangu alikuwa na tatizo tangia mwaka jana mwezi wa 6 hapa sikioni hapaponi.
Mm-hmm.
Pia nikaenda hospitalini Msolwa, nimeenda mara nyingi lakini haponi. Wanamkamua, wanamfunga, nikienda tena kinakuwa nzuri, nikienda tena kinafumuka, kinaanza upya.
Mm.
Nikabadilisha hospitali, nikaenda TANESCO hali ikawa ile ile moja. Nikabadilisha nikaenda K1, nikapiga mwezi mmoja na nusu.
Mm.
Mpaka Daktari Sekelo akaniambia kwamba mimi hapa nimeshindwa.
Mm.
Nikaenda pangine.
Mm.
Na pia namshukuru mchungaji.
Amina.
Nikamwita siku moja kanisani, nikakuelezea, ukamwombea mwanangu akadondoka chini.
Mm.
Nilipoenda Ifakara akafanyiwa operation.
Mm.
Kwa kweli hospitalini kuna kila aina, wengine wanamtumikia Mungu, wengine waganga. Utaona mtu anamlisha mtoto wake dawa kwa kujiandaa asubuhi operation. Nikamuuliza mama, usifanye hivyo, muombe Mungu. Akasema hamna, mambo yote ya Mungu lazima uchanganye na waganga.
Mm.
Sikufanya hiyo njia. Sikamwambia mchungaji, mwanangu sasa anaenda kwenye operation. Akasema namuombea, niko hapa Ifakara.
Mm. Mm.
Mwanangu akaenda theater akafanyiwa, akarudi.
Amina.
Alivyorudi tukakaa wiki moja Ifakara. Nikaambiwa nirudi tarehe 4 Alhamisi, nikaenda. Mwanangu akamwangalia kidonda akasema mwanao amepona.
Pe Yesu makofi.
Alivyokuwa akakizunguka kile kidonda, mwanangu akawa analia, Mungu mwema kwangu.
Yaani mtoto walipomwambia tu umepona, analia anasema Mungu mwema kwangu umri huu.
Akasema mchungaji, akawa analia mchungaji.
Anaita mchungaji hospitali.
Mpaka kwa daktari akaniuliza mtoto ana hatari.
Mm.
Nikamwambia kweli ana hatari, akasema anaonekana hatukani kabisa kwa jinsi anavyokuwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema asante.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu jamani. Unajua watoto wetu hawa walete kwa Yesu. Nanielewa eh? Huyu mtoto unajua anaposema alikuwa anaumwa hapa, usifikiri kwa kitu kidogo. Alikuwa na tundu hapa. Akilia linarusha usaha nje. Yaani limeingia ndani hapa. Kila wanapomtibu akilia usaha unaruka nje. Yaani unaruka. Damu inaruka. Unafikiri.